Kaya ziko 50, kaya ziko 100, ziko 150. Na kwa mujibu wa projection yetu, kila karani akiongozana na mwenyekiti wake wa kitongoji amepewa kitongoji. Na sensa ya kuanzia tarehe 23 maana yake inafanywa kazi kwa muda wa siku 6. Na assumption yetu ni kwamba ndani ya 6 days kuanzia tarehe 23, 24, 25, 26, 27, 28. Maana yake kuhesabu watu waliolala 22 kuamkia 23, jambo hili litakuwa limekamilishwa. Lazima jambo hili tulicommunicate vizuri kwa watu kwamba makarani wetu watafanya kazi kuanzia tarehe 23 asubuhi na watakuwa kwenye kitongoji. Kitongoji kina kaya labda 100 au 150. Hawawezi kumaliza vitongoji kaya zote 150 kwa siku moja tarehe 23. Ziko kaya zitafuatwa 24 mpaka siku 6 zitakapokuwa zimemalizika. Sasa kazi ya wale makarani wale kwenye zile siku mbili watakazokuwa na map na kujua mipaka eneo lao ni kucommunicate kwa ushirikiano na mwenyekiti wa kitongoji ili kupanga mpango mzuri wa namna ya kuendesha sensa siku ya kuanzia tarehe 23 na kuendelea for 6 days. Tukifanya hivyo, sensa yetu itakuwa very successful. Sisi kama mkoa tunawategemea nyinyi mkatuletee the best among the best watakaokwenda kufanya kazi ya kuhesabu watu. Ibebeni dhamana hii kama dhamana muhimu sana kwenye taifa letu na nchi yetu. Ibebeni dhamira hii na dhamana hii kama dhamana ambayo ndio mnatuwakilisha mkoa mzima kwenda kuhakikisha mnapata watu kwenye kila kitongoji kilichopo ndani ya mkoa wetu wa Morogoro.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Martine Shigela ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya sensa ya mkoa kwa namna ambayo umeendelea kuratibu na kusimamia zoezi zima la sensa toka ilipotangazwa. Kazi hii sio ndogo, inahitaji umakini mkubwa, usimamizi wa karibu, na wewe binafsi kwa kiasi kikubwa sana umefanikiwa katika hilo, na ndio maana hata leo tuko hapa kuweza kuhitimisha mafunzo haya. Tunakushukuru na kukupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Sisi katika ngazi ya wilaya tuko tayari kupokea mafunzo.
Wanafunzi walifanya majaribio matatu na wamefaulu vizuri sana. Naomba niwapongeze mbele yako. Kwa kifupi tu, kama nilivyosema awali, wanafunzi hawa walikuwa 416 na kiwango chetu cha ufaulu tulikuwa tumesema angalau mtu asipate chini ya alama 50. Naomba kukufahamisha mgeni rasmi kwamba katika wanafunzi wote waliopo mbele yako hakuna mtu aliyepata chini ya alama 50.